Mtoro TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadhirin, tukiongozwa na meza kuu akiwemo mwenyeji wetu Sheikh Shabani na mashehe wote na mgeni wetu Mheshimiwa Abbas Tarimba, baba yetu Sheikh Uwesu, na nyote mliokuwepo hapa na wakina mama kwa mbali, kama macho yangu yanafika, namuona Bi Mwalimu kule yupo Hamisi kwenye wali watu wafanye kimya kimya tu, shughuli ishaisha. Waislamu, shughuli imekwisha na vyote vilivyopangwa na kutarajiwa kufanyika kwa 100% vimefanikiwa. Tusemeni alhamdulillah. Kilichobaki hapa sasa ni shukurani, lakini na dua ya Allahumma ya basit al-yadaini bil afia. Lakini pia hata nikitazama juu sio kuzuri sana kwa watu wanajua elimu ile fulani, huo upepo ni wa mvua. Kwa vile ndio nishasimama, maneno yangu ni pointi mbili tu ili nikae, hazitozidi dakika 5, imezidi sana, lakini maneno muhimu tunaotakiwa tuambiane. Ama kwa hakika kuhusiana na sifa za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kitu kipo tu, kipo. Mwenyezi Mungu alimchagua, hawezi akachaguliwa mtu na Mungu akawa hana sifa. Sisi tukimsifu ni ile kwa sababu ya dhiki zetu ziondoke kwa kumsifu yeye. Majitu babaka madihan bal da'iya wa min al-madihi tadarruun wa du'a. Ahmad Shauki amesema maneno hayo wakati anaandika kasida yake Wulida al-huda falkainatu dhiya'u wa famu zamani tabassumun wa sana'u au wa sana'u. Akaweka lengo kwa nini anaandika hadithi hii, kasida hii. Akasema majitu babaka madiha, sijakujia wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio maana sijakujia mlango wako madiha, hali ya kuwa ni mwenye kukusifu. Sababu ushasifika na Allah kishakusifu, mimi sijakuja kukusifu, bal daia, bali kuja kukuomba. Wa minal madihi tadarruun wa dua, na zinahesabika ni katika kusifia pia, kujinyenyekeza mtu, kujigonga gonga kwa mtu, natumia lugha nyingine kama hivi. Mimi nikitaka kumwambia hapa, nimuombe Sheikh Tarimba, nimuombe kwa nafasi yake, haitopendeza nimwambie bwana sijakula, lazima nipambe pambe. Wewe ndio mbunge wetu, na leo umevaa kanzu nyeusi peke yako, japo kwa kofia, lakini umesema maneno vizuri, hakuna yoyote anakuweza hapa. Kisha napiga, lakini sijakula. Tumsalie Mtume Muhammad. Uwizi tu utatokea through, bwana, mimi hali yangu mbaya, tutachukiza tia rojo lubricant system. Kwa hiyo sisi tunachokifanya kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni sehemu ya lubricant, tunalainisha lainisha maombi yetu kwake kwa kasida hizi, majitu babaka madihan baldai. Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata zama zikiisha hizi tukajipanga tusiswali tusifanye chochote, tunakusudia kumsifu tu, hatuwezi kufikia huko. Bwana mmoja anasema qalbi yuhadithuni bi annaka mutlifi Arafta am lam taarifi. Akaenda mpaka mbele akasema huko, lau asma'u Yaquba dhikra malahatin fi wajhihi, mbele nasiya aljamala li Yusufi, au lau raahu ainan Ayubu fi sinati alqara qadaman min albalwa shufi. Akaendelea akasema kamulat mahasin walau ahada sana lilbadri inda tamamihi lam yuhsafi wala tafannuni wasifihi biwasfihi yafna zamanu wa fihi ma lam yusafi. Anasema lau wangemsikilizisha Yakubu babake Yusufu sehemu ya sifa tu za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mbele yake, Yakubu nasiya aljamala li Yusuf, angesahau uzuri wa mtoto wake Yusuf. Au Ayubu angemuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa ule mtihani wake wa maradhi uliompata, shufi, angepona. Mpaka akasema kamulat mahasinuhum walau ahda sana lilbadri inda tamamihi, yani sehemu ya mazuri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam angekusudia Mtume kuyapa mwezi, mwezi la usafi usingeshikwa, ingekuwa kuna kusufi wala kusufi. Wala tafannuni wasifihi biwasfihi yafna zamanu wa fihi ma lam yusaf. Pamoja na kutofautiana zama, watu wenye kusifu kwa fani zao mbalimbali, huyu katoa kasida hii, yule katoa kasida hii, sijui Sheikh Kinga kaeleza hiki, mwingine kasema samai. Yafna zamanu wa fihi ma lam yusaf, zama zitakwisha na kwa Mtume hakuna chochote kilichofanyika, kwa sababu ni mtu mkamilifu kweli, sio wa kuparakata. Sisi kwani tunamsifu? Tunajipendekeza kwake kwa yale matatizo yanayotukumba ya dunia ili kuponea. Lau samani dahru dhaiman wastajabtu bihi illa waniltu jiwara minhu lam yudhami. Bwana Busiri anasema zama hazinifanyi vibaya mimi, hazinidhulumu, watu hawanisemi vibaya mimi, wakanisema sema ovyo. Wastajabtu bihi, nikaamua kuwa jirani na Mtume, illa waniltu minhu jiwara lam yudham, kwa kuwa napata ujirani usiodhulumika. Mtu akikutukana mswalie Mtume. Ukiamka huna pesa mswalie Mtume. Umeamka sijui huna cha kukula mswalie Mtume. Hujui cha kwenda mswalie Mtume. Mwenyezi Mungu atujalie katika hapo. Lakini kubwa mujahadatu nafsi, pointi yangu ya mwisho hiyo, tujipangeni wazee. Baada ya yote haya kuna kusimama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya yote haya alafu tunaenda kusimama huko na mabingwa waliofanya kazi kweli kweli ya kutafuta usahihi na mafanikio ya kile kisimamo. Wala usiwaze huko kwenda kukutana na kina Sayyidina Abubakar, bwana hatari, wewe na yeye tofauti. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamzungumzia mtu kama Sayyidina Abubakar, anasema law wudi'a imanu al-umma ala kifa wa imanu Abi Bakar ala kifa la rajaha. Lau imani zetu sisi sasa hivi na baadaye na waliotangulia zitawekwa zote katika kitanga kimoja cha kupimia, na imani ya Abubakari mmoja tu ikawekwa katika kitanga kingine cha kupimia, imani ya Abubakari itakuwa nzito kuliko zetu.
Nyie si nimewambia msiguse.
Huyo naenda kusimama naye mstari mmoja, muhesabiwe, mtafute pepo. Usiwaze hivyo. Juzi nimesoma kisa kimoja, kuna mtu alikuwa anakaribia kufa, analia, alikuwa na mtoto mmoja tu binti. Anambia, baba unalia nini? Sasa kufa na sijui huko ninakokwenda itakuwaje? Kwa nini?
Bwana, mimi nimekuona wewe muda ulionilea mzee wangu mpaka umefikia kipindi hichi, na kweli kama unataka kufa au la, nimekuona hujawahi kuacha kuswali hata siku moja, usiku hujawahi kuacha kusimama hata siku moja. Anasema kweli yote kweli mwanangu, binti yangu kipenzi, lakini nakumbuka mimi na siku moja niliwahi kukosa jamaa ya swala ya Isha. Jamaa ndio inayoniliza. Tumsalie Mtume Muhammad. Hakuacha kuswali full completely kamsa salawat, lakini alikosa jamaa tu ndio inamsikitisha na kwenda kwa Mwenyezi Mungu na swala ile chuku chuku, nimeswali peke yangu, ujeuri kiasi gani, kiburi cha namna gani? Jamani, tunakwenda kusimama huko na watu kama hawa, mujahadatu nafsi inatakikana. Kisha huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye tunamsifu sana, pia hatotuchukua kama hatuna ibada. Wazee wenzangu, vijana wenzangu, tuna kasida tupu, hatuchukui, hatuchukui. Eti imesoma sana kasida, twende bado tuambiane kaswida na swala. Namaliza. Siku moja aliamka akawaambia watu wake, akawaita, ya bani Abdil Muttalib la yatuni nnasu bi'amalihim wa ta'tuni biansabikum. Nye ndugu zangu wa damu, Banu Abdul Muttalib. Tena akamwambia we Abbas, we Abbas mwambie alikuwa nani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ammi yake. Akamwita Fatima, akamwita ammi yake, amati yake Safia, shangazi yake, wote aliwaita. Akawaambia jamani, tunakwenda siku ya Kiyama huko, wasije watu biamalihim, kwa matendo yao ya timilifu yaliyokamia, wataatuni biansabikum, mkaniletea mimi nasabu zenu, eti sisi watoto wa Mtume, shemeji zake Mtume, wakwe zake Mtume, wajombaze. Man abta bihi amaluhu lam yusri bihi nasabuhu, akasema mtu ambaye matendo yake yamembwaga nasabu yake haitomuinua. Ukuswali eti babangu alikuwa Sheikh Alhaji Omar Kawambwa, very para. Alhaji ana hesabu yake, Walidi una hesabu yako. Mimi shekhe wangu Said Abdul Qadir ana hesabu yake, na wewe una hesabu yako. Man abta bihi amalu, ambaye kacheleweshwa na matendo yake, lam yusri bihi nasabu, nasabu yake haitomharakisha kuingia peponi. Hapa Mtume anaongea na watu wake. Kwanza akamwita Abbas ami yake, pili akamwita Fatima binti yake, tatu akamwita shangazi yake Safia. Sikilizeni nyinyi, swalini sana ndio tutaokoana. Bila swalatu kuna swaumu, hakuna sadaka, hakuna nini, hakuna mtume. Amchukui mtoto mmoja kwa saidi mtume. Mwenyezi Mungu anakataa hiyo. Wa idha nufikha fi suri fala ansaba bainahum yawmaidhin wala yatasaaluna. Parapanda likilia, nasabu zinakatika. Fala ansaba bainahum yawmaidhin, nasabu zinakatika, koo zinakatika. Mimi naitwa Umar Muhia, siku ile mzee Muhia hakutaki, nasabu zinakwisha. Udugu pale umebaki wa imani tu. Innamal mu'minuna ikhwatun, innamal mu'minuna. Ndio maana ikaja kwa tei. Hawa mashehe wanajua kuwaambia, waambie na wakwambie ni kweli, wasiwapake pake matope tu na mafuta mafuta kwa furahisha furahisha. Innamal mu'minuna ikhwa, watee. Akusema innamal mu'minuna ikhwanu, ikhwa. Wajaa ikhwatu Yusufa, yani kusema tofauti ya ikhwanu na ikhwa. Ikhwatun ni ndugu baba mmoja mama mmoja. Ikhwanu ni udugu wa CCM, udugu wa Simba na Yanga, udugu wote wa Kariakoo na vitu kama vile. Lakini udugu anaojua Mwenyezi Mungu wa imani, nasabu zinakufa kule. Usiende mimi si swali kwa sababu babangu alikuwa shehe mkubwa sana. Umekula kwako. Mtume kakata ndugu zake na utume wake.
Qur'ani tunajua kisa cha Nuhu, Rabbi inna ibni min ahli, siku ile ya mafuriko anamwambia mwanangu, tupande ili hapa jahazi tuondoke, hili nimelitengeneza mimi, yanakuja kimbunga cha kawaida huko. Akasema baba, wewe nenda tu, saawi ila aljabal, nitapanda juu ya mlima huu, yaasumuni min alma, la asima leo min amrillah, leo haogopi mtu. Hilo jabali lenyewe linapigwa kimbunga linakatika. Hananul ubuwa, huruma ya kibaba ikamshika Nuh mtume. Sasa tunaongea habari za mtume, sio Eloisi. Anamwambia Mungu, Rabbi inna ibni min ahli, Mungu huyu mtoto wangu, mtoto sina watoto alivyo mwanangu. Akamwambia wewe acha mambo ya kijinga. Yaani aya inasema hivyo, acha mambo ya kijinga, utaikuta wacha mambo ya kijinga. Au ishi hivyo haya, acha mambo ya kijinga Nuhu, innahu laisa min ahlika innahu amalu, alafu mbele fala tasalni ma laisa laka bihi inni a'idhuka an takuna. Sina acha mambo ya kijinga wewe Nuhu, bwana mtume mzima, acha mambo ya kijinga jinga, wewe mtoto wako achana naye. Mzee huko hakuna nasabu. Sheikh Abdallah waambiwa kina Isa waswali ndio mwingie peponi na dufu na nini. Hapa kwa starehe yetu tunamsifu kwa sababu la adhama ni kwa nahnu au inna au ihna wa in karumat awailuna lasna ala al-abai nattakilu nabni kama kanat awailuna tabni wa naf'alu mithla ma fa'alu. Anasema sisi hata kama baba zetu walikuwa mashehe, walikuwa mawalii, walikuwa mashawishi, walikuwa madarwishi na nini na nini na nini, lakini sisi hatujibweteki kwa nafasi za wazee wetu, tutafanya kama walivyofanya. Sasa hivi uswali pamoja na mpango huu. Hadithi ya mwisho, hadithi Rabia bin Qabid Aslamia alitoka na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja kufika kwa usiku, Mtume akataka kufanya swala zake, lakini pale hakukuwa na maji ya kunywa chochote. Rabia akaamua amtumikie Mtume sallallahu alaihi wasallam, akapapalika papalika, akapata dishi la maji akamletea Mtume, akatawala. Kwa furaha yake Mtume akamwambia, umenifurahisha sana, ilikuwa ni tayamamu hapa leo, lakini umejitahidi umeniletea maji, basi salni, niombe, wataka nini? Nafasi hiyo napewa wewe sasa hivi. Dhalimu anakwambia niombe, au mheshimiwa anakwambia niombe. Rabia anaambiwa na Mtume Muhammad ambaye maneno yake ni wahi, maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nini? La yantiqu anil hawa in huwa illa, yani angesema chochote pale na pale pale angepata. Akaambia inni as'aluka murafaqataka fil janna, bwana, mimi ninachokuomba sina kingine, naomba urafiki wako peponi. Mimi na wewe pepo utakaoingia wewe Mtume na mimi ni wewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kujua lile jukumu lile ni, akamwambia awa ghaira dhaka ya Rabia, kuna lingine wewe? Niombe wewe utapata tabu. Akasema huwa dhaka, sina lingine, ombi langu ni hilo hilo, mimi na wewe nataka kuingia peponi. Akaambia sawa, lakini fa'ini ala nafsika bikathrati sujudi, nisaidie mwenyewe ndio ala nafsika, jisaidie kama kuumana wenyewe ni huko, hilo mimi siliwezi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wal afwa minkum. Changwa haya, tuswali swala na tufu sana.
Hii ni Mtoro TV.